Okay. Ikumbuke kwamba show yetu hii hapa imedhaminiwa na mjumbe mwema almaarufu kama DJ Tiger. Ameweka 600,000 mkononi, ambao namba 1 atakuwa na 300,000, namba 2 atakuwa na 200,000 na namba 3 atakuwa na 100,000. Kijana unakosaje kuchukua hii hapa? Anasema hataki kumpa mtu hela kwa bure, uje upambane uchukue hela yako hapa. Kingine ni kwamba mashindano yetu haya yatafikia ukomo ama yatafikia kikomo tarehe 12 ya mwezi huu hapa, ambapo tutakuwepo pale Youth Center ya kwanza. Kiingilio ni shilingi 2000 tu kwa wale ambao mnataka kuiona fainali yetu hapa. Nafikiri mnaona vitu vizuri sana hapa. Mje kwenye fainali yetu tarehe 12 ya mwezi huu, mje muone vitu vikubwa zaidi ya hivi hapa. Kama bado hujapata tiketi, chukua tiketi yako kwenye meza ya majaji ili uje tupige sana pale Youth Center tarehe 12. DJ piga hiyo.
Waue baba. Petro unanipenda, mjumbe unanipenda, mwema unanipenda, lisha kondoo zangu, tunza kondoo zangu, waambie kweli yangu, usiwafiche kweli wangu. Mimi nakupa agizo hilo, kama unanipenda, tunza kondoo zangu, lisha kondoo zangu. Ni agizo lake Kristo na Baba yangu atakuteza, usihitaji wakulipe, maana nimekupa bure, basi wewe toa bure, mtu wa Mungu toa bure. Injili yake Kristo, nimekuja kwako mtu wa Mungu, mimi ni mtumwa tu, wala si kitu chochote. Nimetumwa nikwambie ukweli unaokutesa pamoja na dunia nzima. Mateso mwisho leo ni kuhusu amri 10 za Mungu. Ni kweli umeambiwa ziligongomewa msalabani, mbona unaogopa kuiba? Kwa nini unaogopa kuzini? Mbona unaogopa kuishi? Ziligongomewa msalabani. Ni kweli naamini ni dhambi, ila ziligongomewa msalabani. Kwa nini sasa unaogopa? Nimetumwa nikwambie amri za Yesu ndani yako zinashuhudia kuwa bado amri 10 zipo. Hakuna dhambi pasipo sheria, na ikiwa bado una hatia, inashuhudia dhambi ipo na amri bado zipo. Wanaokupinga hao ni watumishi wa kusumbua ni kuhusu ibada halisi ambayo watumishi wote wa uongo wanakuficha usijue, ukijua watakupiga vita. Nimetumwa nikwambie kweli ya milele, hivyo ikumbuke Sabato sasa na uitakase, maana ndiyo pekee. Ulidanganywa imefutwa, ukweli ni kuwa bado ipo, na siku hiyo ni Jumamosi, Jumapili sio kweli, hiyo ndiyo kweli hata kesho. Yesu amenituma na hili ni neno lake, ukinipenda utazishika amri zangu. Wana wangu wanaouendea ule mji mtakatifu, Yerusalemu mpya, ni wale wote walio na amri zangu na ushuhuda wangu. Hauwezi kuniamini usipozishika amri za Baba yangu na kuzitunza hizo amri 10. Je, unataka kukiri mimi Yesu ni mwongo? Mimi nilizishika amri za Baba yangu nikakaa katika pendo lake. Ukizishika leo utakaa katika pendo langu, ukinipenda utazitunza. Mimi Katika ulimi wako mimi ni mtumwa tu.